Ndo mi na realize, wait, sa watu wamekuja hivi wote masimu, nacheki maambassador, msee ameshika simu hivi anakurecord.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Ndo mi na realize, we, hii kitu ni phenomenon manze, tuna dance na Obama.
Mm. Na historia nini imekuwa ikikustress ama uko tu sawa?
Gani?
History ya floods unaionaje?
Ice, yo, bro, inani stress definitely. You can't yeah, watching people die.
Mm. Mm. Mm.
Jana niliwatch kitu ingine manze, sando I think
Mm.
kuna mse niliwatch alikuwa amebeba, alikuwa na niliwatch tu kwa TikTok.
Yeah. Mm.
Huyu jamaa alikuwa anapita, alikuwa amebeba mtoi wake.
Mm.
That was the saddest thing ever.
Oh, hiyo sijaiona. Yeah.
Unajua mo watch a lot of documentaries, so nilikumbuka vile wase Hadzabe tribe when they make a kill, when they make a kill,
Mm. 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 Yeah. Mm.
they carry the animal hapa hivi, alafu what they eat monkeys, they eat monkeys and big baboons.
Yes. Mm. Oh, okay.
So most of the time when they hunt, wanazianga hivi kwa mgongo, alafu inaka human, so alafu mkono za hiyo kitu ziko hivi down.
Mm. Mm. So inakaa human kabisa. Mm. Mm.
I remember when I saw that clip, I remembered as akina Hadzabe, the way that body is lying lifeless.
Mm. Mm.
Lifeless.
Mm.
Ni kama vile unajua ni kama vile unajua vile umeshika kill.
Mm.
Sasa huyo mzae alikuwa ameshikilia hivyo mtoi wake, so mtoi wake akapo kama bega, alafu mkono zake ziko tu.
Mm. Oh, mtu alikuwa amededi.
I think it was
Kwa amededi.
Oh, sijaona hiyo.
amedie.
It was so sad.
It is the
Mm.
Nakumbuka mi niliangalia you guy, machozi ikatoka.
saddest thing I've watched.
Mm.
Hata mi nililia
It was
Where was it?
manze.
Hiyo ni wapi?
Iko TikTok, imego viral.
hapa Mai Mahiu.
Mai Mahiu.
Yeah.
Imego viral manze.
Oh, 'cause Mai Mahiu pia kitu ilidedisha wase ni hiyo landslide. Silikuwa tu ni madi yenyewe.
Yeah.
Manze, alafu wase vile anapita anatembea, it's a normality.
Mm. Mm. Yeah.
It's a normality. Hawa wase wengine wako hapo wamesimama au wanaangalia vitu zenye wanashughulika about because they are trying to see watu wanajaribu kusave vitu, yani kuna commotion inaendelea, lakini huyu msee amepita tu, mimi nishapata mtoi wangu, mimi naishia.
Mm. Mm. Mm.
Alafu anapita, wase wanamwangalia tu na wana, yani ushaona unaangalia kitu at a glance.
Mm.
Yeah.
You don't even stare because it's not a phenomenon.
Mm.
Bro, nilikuwa sad. I think hiyo iliniingiza pabaya. It was sad.
Oh, okay, okay, okay.
Ay, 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 ay. Nimekuwa nikiona maboti zina capsize. Hey, manze, it's crazy manze.
Mm.
Unaona
Mm, mm. Mm. Alafu una feel like we could have done better before ama una feel like because kumekuwa na hiyo story, yeah.
preparation?
Kumekuwa na the debate where kuna watu wanasema if cities like Dubai can't handle this, there is not way tunaweza handle hii. Alafu kuna wase wako like if we were better prepared, because kuna ile time Sakaja alituambia amebuy mpaka maboats. That's for Nairobi, of course. Mai Mahiu ni Naivasha. So una feel like we could have done better ama una feel ni we are trying our best? Because pia sini bado ni third world bado.
I feel both things are valid.
Yeah.
Yani zote, huwezi sema moja ni bigger than the other because we spoke about El Nino from last year.
Yeah.
Sindio?
And preparations, yes.
Preparations. So there are places that are known when there's a little bit of excess rain, they're notorious for some stuff.
Yeah. Mm.
I feel like because of this warning ama this preparation, the authorities would have taken a better look. Hii ni pure negligence.
Mm.
Tunaionanga hata hapa hivi kwa makeja. Unaona tu keja imebuildiwa place fulani. Unaona hii ni pure negligence. Hata msee ako high school anaweza angalia hivi aone kitu ni dangerous.
Mm.
Because there was time, I feel like such situations, people who built in areas that are dangerous wangesensitiziwa mapema na solution ipatikane, even if it's the few wale wangeseviwa.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Unaona, kama unaishi kwa landslide, naona there has to be, how can I say, plans and setups for you to be maybe evacuated for a period of time.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Sikuna gava, especially kuna major places, place Mai Mahiu, place kuna, yani it's inaitwangaje, a whole escarpment.
Yeah. Mm.
Hiyo unajua hiyo ina make sense.
Mm.
Hiyo hata unaiona.
Yeah.
Of fault lines. Eh.
So places like those should have been concentrated.
Mm.
Wange concentrate on such areas, watafute solution to at least save watu.
Mm.
But on the flip side also,
Mm.
water is a crazy natural resource.
Yeah.
Force ya maji ni force noma sana.
Mm.
Kuna vitu pia huwezi sema tunaomba serikali.
Mm. Mm.
Kuna serikali pia haina nguvu ya kunini a natural occurrence.
Mm. Yes.
Unajua kuna vitu hata huwezi insure.
Mm.
Kuna vitu hata insurance inakwambia wewe this is a natural occurrence.
Mm.
Huwezi safeguard against that. So it's a balance thing.
Mm.
Kuna vitu nyingine unaona hii, yeah, lakini unaona nyingine ni gava.
Mm. Yeah.
Manze kama unajua Uhuru Highway you flood sale mvua kidogo imekam. El Nino ndio hiyo inakam.
Mm.
Mbona hatufanyi any drainage systems?
Yeah. Mm.
Hata kuna temporary drainage solutions for a period of time.
Yes.
El Nino ikai the whole time, si ndio?
Mm. Yeah. Tufikirie vile.
So kuna vitu zinaweza wekwa. So it's a balance of both.
Mm.
Na saa hiyo shida when it's like that, it's a blame game, blame game, blame game, manze.
Mm. Mm.
Yani it's sad. Ai bro, watu sijui hata sahii watu sahii ni kama ngapi?
Yeah, kwani sad. Yeah, like Mai Mahiu peke yake I think ilikuwa 71 by when? By Tuesday, was it Tuesday? Yes. By Tuesday ilikuwa 71 people dead. Just 71 people, a lot of people. When you think about
Hao ni watu wengi.
Na ni one area.
it's like that's one area. Alafu ni hizo landslides. So tukikuja to landslides, now comes the issue of now what are you supposed to do? Move your home? Because you know a landslide, just because mmoja imehappen haimaanishi ingine ita happen. Unaelewa? Like it's crazy.
Yo, kuna vitu zingine they're beyond. Mi si politician.
Mm. Yeah.
Mi kuna policies zingine najua kwa hii dunia na kuna fight zingine si zangu.
Mm.
Kila mtu anafanya tu kazi yake.
Yeah.
I think tu kila mtu akifanya kazi yake vitu zitakuwa tu sawa. So blame game inakuja kwa sababu kuna mtu akufanya hivi, kuna a lot of, yani ukiangalia siasa since time immemorial kuna vitu mingi zinafightiwa, watu wanafight kwenda land wapi land, watu wanagrabiana.
Mm. Mm. Mm.
Yani so hii culmination ya history, mimi na tuombe tu.
Mm. Mm.
Tuombe, pray to your God, man.
Mm.
But we'll be fine. Shout out to everybody keeping a positive mindset.
Yes.
Kuna wasee wengi sana by the way wanaweka positive mindset. Manze kuna wasee wanasaidia, kuna wasee wanajitolea, kuna wasee wame under settle the homeless, kuna wasee wamepelekea food, wengine tu tunachangia, na saa ingine tunachangia tu, wengine tunachangia kwa wimbo tu, wengine tunachangia kwa artist yenye inapatia say positive vibes.
Mm. Yeah. Mm.
Kama uko online na wewe unaona keyboard warrior na kazi yako ni kutupa matusi, sasa hii ndo tunakuneed.
Mm. Mm.
Instead of kutupa matusi, tupa a word of encouragement, saidia watu.
Yeah.
Yeah.
Mm. Basi unajua pia atajitetea hawa watu wana affectiwa na hizi floods, hawezi tweet na hawezi ona tweet, so wana tweet to target the politician. Unajua politician ndio iko at a safe place.
But kutweet, kutukana politician ama ku throw hate on policy mweka aja come through.
Mm. Mm. Yeah. Hajafanya job yake.
That's okay.
Yeah.
Don't get me wrong.
Mm. Mm.
Lakini usitupe matusi za vitu negative, sukuma watu, we nini wewe, kuwa hata mtu we nini, ukuwe mtu mbwaki ni kila siku.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
Na pia I'm looking at these things now. It's very easy for someone to say, like, I speak from a point of privilege.
Yeah.
Hell no, man.
Mm. Mm.
Na affectiwa na hizi vitu left, right and center.
Mm.
Unafaa ujue hivyo. Some things also, they take initiative.
Mm.
Tunaombanga serikali sana.
Mm.
Tunaombanga serikali sana. Kuna vitu ndogo ndogo tu tunaweza fanya, even as a community, even as a society.
Yeah.
Unaweza ona kuna maesto zimeflood, na unaweza ona msana anazusha hapa about a politician, yet hiyo esto wanaweza jipanga tu watengeneze drainage hapo na waji, unajua, wajisort.
Mm. Mm. Yeah, no, ajisort. Mm.
So it's a culmination of a lot. People are going through stuff, man.
Mm. But I think hiyo ni maochaocha cause Nairobi unajua hizi hata kuwe na land yako, unajua si legal kwanza tu kudig nyuma ya land yako bila kuambia gava, ujuaga hivo.
Asi ati kudig, namaanisha tu, najua, lakini no, si lazima hata drainage si lazima, yani kuna vitu zingine, kuna mablockage, kuna pale tu kanjo haifanyi kazi, kuna blockage system, una tu system imeblock and yeah, mnapata mnaweza jisave a lot mkitry tu kitengeneza nyinyi wenyewe one time, ndo iwa safeguard during this time.
Mm. Yeah. Yeah, okay. Yeah. Yeah, to try quick clean si wenyewe. Mm. Yeah.
So pia yeah, it's a very delicate issue, bro.
Yeah, okay.
Yeah, mi naomba tu manzie, kama umeaffectiwa, sana, especially what people who've lost their lives ama their loved ones, especially close people. Take heart. Pole sana maze, tuko na nyinyi.
Yeah. Okay.
Na take care of yourself. Na kuna ingine pia bro, kuna ingine pia ni ignorance.
Yeah.
Kuna ingine manze, kuna ingine unaona manze, unaona hii maji.
Yeah.
Unaona hii maji ni mob. Na unaona msee anaruka ndani.
Yeah, imagine mob. Yeah.
Unaona msee anaruka ndani.
Yeah, ulicheki nani anaitwa Interior Minister Kithure Kindiki.
Sasa wewe tutakusaidiaje?
Amesema jo saizi ukishikwa jo na charge with attempted suicide.
Unatandikwa.
Attempted suicide.
Attempted suicide.
Yeah. Ati nisaidieni, ukishagrabiwa wamekusave.
Niliona boy mfulani amepigwa mambata, niliona online amepigwa makofi ta ta.
Cell next. Yeah. Yeah, Hiyo lakini kwa Kenya kweli zi?
It's an old clip.
Yeah.
Kwanza ni kitambo.
Lakini si Kenya hiyo.
Ilikuwa country ingine,
Yeah.
Ni country nyingine.
alitoka pale alitandikwa makofi zingine hazijuani.
Lakini that's hata hizi raya zenye zinatumia nduthi juu.
Yeah, waswanduthi.
Unaona bado ina struggle, unafikiria ati ina pave way for
Lakini wase wa nduthi mazee, wase wa nduthi, wase wa nduthi nayo, nduthi gang. Wase wa nduthi mazee, mu wa respect, wame ile efficiency ya transport wame cause kwa hii dunia.
Yeah.
Kwanza Nairobi sahii mazee, unaweza order everything. Sasa unaweza ishi tu hapa wewe, utoka tu kwa balcony ukirudi kwa keja, ukinyora, ukidoze.
Yeah. Si time ya COVID tulikuwa gani hizo jo? Sasa kuodaoda vitu tulia tu kwa keja.
Lakini wase wa nduthi jo, as much as wamesaidia mazee, wako na umaoru. Eish. Bro, hata sasa nikikaa manze na drive tu hivi naona huyu msee anakuja anaingia bro. Ai, so
Alafu shida waga yeye ni body. Unajua yeye at least uko ndani ya, yani msana risk. Inaitangwa ni ile risking limb.
I think wame develop thick skin so much the way you uko kwa njia every other day.
Yeah.
Alafu paka unaona maji, unaona we ni mnoma kuliko maji. Unasema ah, hii nduthi itapita.
Yeah.
Sasa hiyo ni yeah.
Hiyo kuninicha. Wow.
But all in all man, prayers to everyone who's been affected. Na naomba tu manze next time tutakuwa well better prepared as a nation for such an occurrence.
Yeah. Stay safe out there. Ati?
Shout out to Eric Omondi manze. Tuna need watu kama hao, more people like those, selfless.
Yeah.
Na watu wanaweza sema sijui nini nini nini, lakini mzee amekuchekesha. Sasa na sisi kwa sisi anasukuma. Manze, respect to you for what you're doing. Una uplift a whole nation, kitu hata wasi wengi sana wameshindwa kufanya, na wamepatiwa leadership for the longest of time.
Yes.
Na wewe umechukua few months na manze una execute a lot of good things. Shout out to you Eric Omondi. May Jah bless you forever.
Kwanza as a civilian, which is, it's very commendable. Yeah.
Sana, sana sana nashukuru.
Alafu sasa nataka to rewind, to go back to now some personal stories.
Yeah.
Yeah, so grew up in
Marish
Marish, a family of five.
5.
Alafu nakumbuka nikikusikiza kwa mic check uko na bonga juu ya mother. So uli grow up in a two parent household ama ilikuwa single mom?
Two parents.
Yeah.
Two parents, luckily manze.
So kwa nini uli single out mother? Unajua kuna soko like mabuda wanasahaulika hapa nje.
Ay, budangu mum big up. Budangu nimembig up design nyingine. Ni vile tu mother alini-influence sana in terms of buda stories za do, stories za kutulia na kujua kumake moves zangu ni buda alinifunza.
Yeah.
Lakini culturally, na I'm a musician man.
Okay.
Na mtu mwenye influence na culture sana, huyo ndo namsifu most. So unapata nasifu mother most kwa sababu yeye ndo alini put into art.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa so selfless kuniambia, anaimba imba ananiambia, yo, it's okay to sing, you know. So that's how it was man. Walini support excessively. Thank you so much mom. Thank you dad manze. Nyinyi ndo wa kusema manze.
Yeah, okay, hiyo ni 'cause inakuwaga rare sana kupata like parents wana support like their parents he come to art. So we pia ulikuwa unachezaga guitar?
Bass guitar na drums.
Yeah. So your first guitar ulitoa wapi?
So kucheza before, mimi nimecheza bass guitar, nimeanza kucheza bass guitar sale Sauti Sol imehit hit huko.
Oh, okay.
Lakini before I used to play drums. Rhythm is my first instrument.
Oh, okay.
Yeah. That's why ukisikiza muziki zangu they're very heavy on rhythm. Yeah, so your time nikicheza drums, what happened, my mom used to love me going to church to play because it used to keep me out of trouble.
Oh, yeah.
So alisema wacha apige pige mziki hapa itamsaidia. Alafu sasa nikikuwa on holiday anafurahi, naenda ma concert za ma church na play, naimba kwa ma wedding. So naona my son is doing something actually good for himself.
Oh, okay.
Ndio nilikuwa naenda jam session, lakini nika chini ya maji. Sasa mimi sikuwa namuonesha hiyo side.
Yeah.
So sikuwa namuonesha mziki ina influence kufanya vitu negative. Hivyo ndo niliicheza. Though pia ilikuwa jam session tulikuwa tunaenda manzee. So F2, F2, kulikuwa na F2, kulikuwa na Florida 2000, kulikuwa na so hiyo ndo side sikumuonyesha hiyo mauru sana.
Ziza niko F2 ama? Yeah.
Ndio ilikuwa kiasi. So I think through that, alafu vile nilimaliza high school nikienda kwenda kampo, nilijigetianga tu job mwenyewe.
Yeah. Yeah. Nataka to rewind, yani to still back to hapa familia bado.
Okay.
So a family of five, Marish na kunga hizo house na kwaga ndogo. So mlikuwa kwa hao inatoshanaje?
Si tulikuwa poi sasa.
Yeah, oh.
Marish poi sasa.
Okay, si hizi za gava.
Si za gava.
Okay, kwa hizo za gava waga ndogo waga ni?
Ni ndogo, ni ndogo. Nika one bedroom hapo, ni ndogo sana.
So kwa five siblings weni number?
2.
Number 2, okay. Wa kwanza ni boy, dem?
Dem.
Okay.
Shout out to Sheila, wherever you are, love you. Alafu mimi. Alafu nikameka hapa naitwa Hila.
Yeah.
Tunapiga mboka na yeye.
Anakufuata na yeye ni cause mi kwa nassume is older than anikukula tu.
Ni mwili tu akona kubwa. Alinyonya sana. Ni kunyonya alinyonya sana.
Yeah.
Alafu I have another sister called Lavender. Alafu na Steffi. Wa mwisho ako campus sasa anamaliza.
Oh. Okay, so mademu watatu, maboy wawili.
Maboy wawili ya.
Oh, okay. Alafu sasa nini, Buda?
Alibalance, mother alijaribu kuibalance.
So Buda alikuwa na do job?
Telkom Kenya.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu mother, hii time ni biz.
Mother sa biz. Mother sasa alikuwa na design mavitenge na manguo hizi ma fashion design hizi mingi mingi, alafu sana anatengeneza mob, alafu anazituma UG, TZ na Kenya.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa biz yake.
Yeah, nilisikia ukisema hivyo. Yeah. So nini, stori za vitu kama fee, kulikuwa na hiyo struggle hiyo, 'cause juu kama mmefuatana hivyo, mlikuwa mmeachana gap ya how many years?
Definitely. Definitely. Sio anga tumechana kama 3-4 years, 3-4 years.
What, 3-4 years, huh?
Na mother alicheza, mother alizaliwa, alimarika kama nini yangu.
So at least wakimaliza seko ndio mwingine anaingia seko.
Actually there's no point two of us were in secondary school. Sasa hivyo ndo that was smart. Ama university. We've always been one person in the university at a time. Yeah.
Oh, okay. 'Cause hiyo, najuaga seko waga ni serious jo. 'Cause sisi I think mother at some point tulikuwa wanne jo seko. Hiyo ni stress.
Yeah.
Yeah.
Wanne.
Yes, at the same time.
Shout out to your mom. Shout out to your mom.
Like, it's crazy. Alafu hiyo time pata buda jo ashaishia jo. So inabidi mother saa ni kuhustle. So I think hiyo ndio kitu sasa inafanyaga.
Namrespect. Manze, unaona kwa nini sasa? Unaona kwa nini sasa? Lazima uheshimu madem.
Yeah.
Lazima uheshimu madem because what? Ndio maboys wanafanya. Sijasema ati hakuna ma single dad pia wanafanya hivyo.
Yeah.
Lakini man, ish, respect.
Yeah, especially wa mother hiyo generation ilikuwa crazy bana.
Ish. Hiyo generation wa mother ndo alikuwa anachukua kila kitu. Sasa unajua sasa hata sasa stay at home dad sasa hivi. Sasa hivi watu ni ma stay at home dad. Yani ni normal. Sasa hiyo time, hey.
Yeah, But ni hard for boy kustay at home, mtakuwa stressed. Ukiona kwanza wife wako amekuja hapa work husband, una chizi jo.
Bro, lakini bro, tulikuwa tunabonga na nani? Tulikuwa tunabonga na maboys wangu wengine manze. Yo, kuna watu wa mind hiyo kitu. Sasa hii vitu zimechange manze.
Yeah, mi na mind jo.
Ai, unapata tu we mwaf bro. Msosi iko, uko na watu wako kwanza, uko na bond yako na daughters wako wawili hapo.
Yeah.
Alafu na son wako, wewe uko tu mtaani, unawapikia fiti, unaenda unawapick from school. Hiyo ni kazi mingi sana.
Yeah. But
So tulikuwa tuna joke na maboys wangu. Wananiambia vile hao wanataka tu kwa stay at home dad.
Okay.
So like I'm not yet a dad.
Yeah.
So I don't know. So hata ukiona vile naongea about it, naongea on a light note.
Yeah.
Naongea vi jokes wewe usikacha feeling kose kunipatia deal pale nje kwa sababu ulisema huyu jamaa huyu hana shida.
Yeah, misleading the boy child.
Hapana. Hapana, yeah. So I feel tu tumefika, tuko in a place where vitu mingi ni equal siku hizi. Na vile couples wana choose to live their lives ni very independent. Si ka kitambo kulikuwa na so many rules. So watu wana create their own rules na wanafuata. Siku hizi unapata hata couples wana warangi siku hizi unapata watu couples wameamua wako na keja mbili.
Yeah.
Ndio wasiboeke na each other. Wasiboeke na each other. Inafikanga tu time Lazima tuishi apart for a while, which is okay.
Yeah, naishi. Yeah.
Unchekiani watu wameform systems zao na wana grow.
Yeah. Yeah, it's a different world.
Wewe uko hapo unapiga mdomo, unajua lazima watu wakioana wafanye hivi. Wewe baki hapo.
Yeah, kumechange.
Vitu zimechange manze. Angalia vile watu wana coexist. Unajua, hey, it's crazy. Mimi sikuwa najua watu wanaweza coexist hivyo. Siku hizi watu, hey, siku hizi hata sikuna watu wana coexist couples wawili keja hata moja.
Yeah. Yeah.
Na wana operate. Na unaangalia watu unapata watu wako happy
Yeah.
kuliko ule mwenye ameenda the traditional way. Amesema sasa unajua lazima tukae hivi. Huo mjamaa ako na stress kuruka.
Yeah.
Na unapata huyu msee ameenda the other orthodox way. Unamwangalia unorthodox ama whatever.
Yeah.
Unamwangalia unashangaa, hey, jeez. Umse anakuanga na energy mzuri all through. Umse huenda holiday, umse ana ngozi imenyoka nyoka, umse uchill na watoto wake ama ako na furaha. Na umse mwingine mwenye anajiona huyu nigga ako na stress.
Yeah, lazima niishi hivi.
So unashangaa, you don't know what's wrong and what's right. Define how you love, grow.
Yeah, 'cause hiyo imenikumbusha like kuna time nimekosio argument hapa. Nilikuwa naambia wasee juu ya hii ni story wife alikuwa ananipatia, 'cause wife work na wapandre wengi sana. So alikuwa anasema in the Indian culture hii moving out immediately haikuwagi. So unapata ati msee get job ana earn do mob but bado anaishi na maparo. So unapata ati the whole household wako na income hata ya 1.5 million but they still stay together. Sisi umepata salo ya 40K umechukua keja ya 20. Acheki. So you are living like, unajistretch kabisa. Wale wanaishi pamoja mpaka ile time hii ni investment, investment. By the time wana separate kila mtu yuko sawa.
Yeah.
So I think maybe tunafaa kuangalia the modern world with modern eyes.
Yeah.
Yeah, 'cause tunaiangalia na macho za kitambo.
Napenda hiyo sana, modern world with modern eyes. It's true cause but like, on the flip side pia kitu naonga it has, every situation has pros and cons.
Yeah. Yeah, pros and cons, yes.
Cause pia iko na cons zake manze, pia uko like pale masisi kwa sisi party zote za pale watu wanakatana wenyewe kwa wenyewe bro manze.
Yeah. Yeah, unapata kuna hiyo jo. Kuna ile
Wasa wanakatana wenyewe kwa wenyewe manze, genetics zinaenda chini manze, zinakuwa weak.
Yeah, zinaenda chini, ma disease zingine za
So unaona sasa hiyo ndio shida pia. So iko na pros and cons though. Lakini musema tu seti mtoi wako.
Yeah.
Seti mtoi wako manze.
Yeah, hata mtu akuwe babi.
Piga piga mboka mtoi wako akifika tu age fulani manze. Seti mtoi wake manze. Kuna difference manze. Kuna difference manze.
Yeah.
Bro, tusidanganyane. Kuna difference. Kuna difference. Unaona msee alisetiwa vizuri manze, hajahavu kukula hustle ingine crazy.
Yeah.
Unajua? So manze, seti mjunior.
Yeah, kuna matime kwanza najua social media ujua kuchanua juu ya vitu zingine. Juu kaa kuna msee mmoja yule mu admire vile ana raise watoi wake ni Boniface Mwangi.
Okay.
Chiki mtoi iko 10 years jo na anachapa kimanual ndae jo, anaichapa na kusojele juu budake alienda akachukua ile farm. Unajua ukiwa na farm bigi kaa hiyo unaweza
Oh, okay. Akona kafama, okay.
Unaweza drive around.
fundisha mtoi wako kudrive. So watoi, I think the oldest iko maybe 12 ama 13 na wanaweza drive karibu wote jo. Do you know how admirable that is?
You know.
So seti wacha mtoi akuwe punk, because hiyo kudrive that's a survival tactic.
That's crazy. Tactic manze.
Lakini ukiwa hapo umesota like ile, alafu unataka mtoi wako pia kwa amesota, sasa the whole generation awaja poverty kills pia.
Ah, bro.
So lineage inawezaisha. Inawezaisha.
Utamaliza lineage yako pole pole. Yeah, so yeah, man.
Yeah. Kwa unaweza nini mtoi wako?
Mu believe seti mtoi. Manze, ai mimi na mabeshte manze, msee amesetiwa, unaona msee. Na amesetiwa na ni msee mproper tu. Na vitu zimemove manze. Mi budangu aliniset, alinisaidia, aliniset in whatever situation budangu.
Yeah.
Na kuseti mtoi wako simaanishi lazima umgedo.
Yeah.
Mpatie, mimi nasema tu mpatie a platform in which anaweza spring.
Yes.
Unajua kuna na wasa wa kitambo ile ya ng'ang'ana wewe, usipia tulienda shule mguu tupu. So unashanga bro, pia mimi niende mguu tupu sana ndio nionyeshe hustle.
Pia mi niende.
So I think yeah. Wacha nipate mjamo sasa, nikishapata mjamo sasa ndo nitakuja hapa nipige pangangamo. Unajua sasa nikiendelea kuongea hapa sana, haujui uchungu wa mwana wewe, utaona. Aya.
So primo uliendaga primo gani?
Nilienda Dr. Kraft.
Ah, okay.
Nilienda Dr. Kraft alafu nikaenda SOS.
Oh, eh.
SOS pale Buru. Nikaenda SOS alafu ndo nikaenda Upper Hill School.
Okay. Hapa ukachapa hizo miaka 4.
Nikapiga miaka 4 nikaenda nini Egerton.
Egerton. Egerton kwa naenda kustudy?
Agricultural economics and agribusiness management.
Agricultural economics. Okay. But of course ulienda way after nani, naitwa nani, Clemo. 'Cause Clemo pia alikuwa huko. Alikuwa na study food engineering. Yeah, alikuwa na engineer music.
For food science.
Oh.
Food science, food science and engineering.
Ilikuwa food science. Food science. Yeah.
It's so crazy how life will move, manze. Nilikuwa mjinga hiyo time. Nakumbuka nilikuwa naangalia hiyo course, niko lakini course gani?
Yeah.
Na saa hizo ndo vitu maboys wangu wote walifanya hiyo course. Walijienjoy manze, waligraduate manze, wanafanya. What I like about them, waligrow into big people in the world. Sahii wanasukuma ma global issues manze.
Yeah.
Na hiyo time manze, angalia kasumba vile ni kitu ya kijinga. Mimi nilikuwa nataka tu kufanya BCom because najua hiyo ndo marketable.
Yeah. Oh. Kusiko tunadwigi vitu tukifikiria juu ya job.
So ujinga unafikiria job manze, white collar manze, hii ili tutupisha mbao hiyo time.
Where will I get?
Ukiangalia something like food science, unajua food science ukiangalia saa hii pesa iko wapi? Kwa msosi.
Yeah.
Ukiangalia na GMOs na nini, something like food science is so amazing. Agricultural economics and agribusiness management, hiyo ina handle nini ya the whole world, bro.
Yeah.
Unacheki? Lakini saa hiyo mi najua tu, we mi nataka tufanya BCom, but BCom ilinisaidia sana. Niligraduate so nilienda African Nazarene, nikafanya BCom, nikafanya finance, ikanisaidia kuset up hata businesses zetu za Sauti Sol.
Oh, okay. Oh, so ulienda sasa for now degree, eh?
Degree sasa.
Okay. So unaweza kuwa governor. That's good.
We itakuwaje sasa?
So chiki vile nani amekuwa kitandikwa. Wasejwa achi Sakaja.
Nani ametandikwa manze? Hebu niputa, unajua manze hizi siasa manze zinakuanga za kifala saa ingine mi sizionangi hata.
Wase wachi Sakaja breathing space. Unajua Sakaja ni alikuwa UON but hakumaliza. So vile alikuwa University of Nairobi, I think around that time ndiye akamit akina Ruto. So akaingia TNA. Si akaingia TNA as the secretary general, bado iko young, he's in his early 20s. Utaenda kumaliza degree ama utatengeza hii pesa?
Utapiga kazi.
Yeah, so akapiga job. So after kupiga job, of course the more una advance, akakuwa nini, nominated MP, akakuwa senator. So of course the dreams, akakuwa governor. So hii time ya kuwa governor, Sunday ikakuwa like, hey, buda unaga degree. Si ndiye akaenda akatoa ile degree yake ya Teams University. Sasa amekuwa kitandikwa jo hiyo degree jo, ametandikwa jo. So at least wewe unajua ukiingia politics kuna hiyo African Nazarene na tunaijua.
Msijali, but then niko legible kuvai.
Yeah.
So pale Shamakhokho.
Hiyo ni ocha.
Kama wamenya Shamakhokho, just know Titsanga Quran. Inze uno MCA number 1. Ambia MCA wa Shamakhokho atoke haraka sana. Haraka. Haraka. I don't think I can do politics though. Politics is crazy, man.
No, you can't. No, politics ni
Yeah.
Ai.
kuongea loud.
Yeah.
Lazima ukuwe star. Alafu unajua sasa hii politics yetu si ya kutenda. Ni ya ustar. It's crazy how ndio maceleb.
Yeah. Yeah, ndo maceleb.
Exactly.
Hii politics ya Africa especially, hata si ya Kenya especially. Ni ya maceleb. It's crazy how politician anajaza stadium hapa na msanii ajazi, ni Sauti Sol pekee ndo anajaza hapo stadium.
Yeah.
Embarrassing. Super embarrassing. While yani it's so crazy mpaka nilikuwa juzi tulikuwa tunaangalia, you know the power of social media.
Yeah.
Kuna time mpaka nilikuwa najicheka. Najicheka vibaya sana, najiambia manze jiangalie manze, wewe ni artist. Wewe ni artist, entrepreneur, umefanya business hapa na pale, si ndio? Angalia manze, haujui hata showbiz, haujui hata haujajituma ile na showbiz ile excessively, na ujue kutumia social media to your own advantage.
Yeah.
It's because Sauti Sol tumegraziwa, sisi ni watu wa vibes.
Yeah.
Our music has spoken to people that we don't have to do any other shenanigans. Unajua, there are some people who you have to do a lot of shenanigans. Hata sahi, na sahi, especially right now with social media, you
Yeah.
Yeah, yeah.
have to do a lot of shenanigans around to push the music.
Kiki.
Yeah.
Mi nimezoea hiyo lifestyle. So naangalia, siwezi jipush paka. So naangalia social media, naona manze mapasi bro. Naangalia politicians. Ukiangalia hawa watu wamejua kutumia social media to their advantage.
Yeah, yeah, yeah.
Wanapiga makiki, wanafanya vitu fake, na hao ndo wamekuwa mastar. Yeah. Angalia mapasi na mas politician. Msanii anaweza enda hata live, amejua hii ndo star. Msanii ana command crowd. Ukiangalia nani anaweza jaza, nani anaweza jaza stadium kwa hii country? Politician Ama pasi.
Yeah. Like Kanyari ameingia Twitter majuzi. Unavile na azini TikTok.
TikTok.
Bro, yani I'm telling you bro, I was even telling myself, we ngojeni manze, kwanza kama unifollow kwa TikTok, follow Savara on TikTok.
Umecheki?
Nataka kuwachemshia sasa, kwa sababu sasa lazima niwachemshie ndio vitu ziende kwa ground. Nimeona huyu jamaa manze anachemsha. Nilikuwa tu like, alafu unajua msee anaongea ni kama amediscover. Nilikuwa tu like watu wanataka kuona fire. So I feel like there's been a time where politicians and religious leaders have really known how to use social media to their advantage.
Yeah.
Na wana rake in millions.
Yeah, wamekuwa kinini, wamekuwa yeah. So but pia nilisikia ukimention futa. So at some point ulikuwa unacheza futa kabisa and ulikuwa unafikiria juu yake on a professional level.
Yeah.
But so now in hindsight, 'cause unakumbuka hiyo that time haikuwa ina pay vile ina pay saizi, hakukuwa na the Wanyamas of today, like wase wameend up nini. So unaifilaje mto yako kwa genetics zake zikiwa na sports? How will you approach it?
Yo, I'm very sporty. Like napenda tu sports. Nilikuwa tu mtu inakimbia. So mpaka wa leo mucheza hata ball tu najibamba.
Okay.
Definitely zitakuwa. Definitely zitakuwa the genes for sports, they'll be there and I'll nurture it.
Yeah.
Na mi mtu yangu atafanya kenye anataka kufanya. Atafanya kenye anataka kufanya cause mi nimeona personal choice. Ndio ndamtrain, ndampatia options ya achague.
Yeah. Yes.
Ya professionally atafanya kenye anataka kufanya. But nimeona difference ya kukosa options na kukuwa na options.
Yeah.
Yeah, nimeona difference yenye msee alichoose kitu because hakuwa na options, na unaweza ona saa later in life ndo unapata chance ya kufanya hii other option, anachangamka bro, hata anaacha kenye alisomea sasa anaanza ana study sasa afresh, ndo kwa sababu akiwa young hakupatiwa hiyo option.
Yeah.
So ukikuwa tu na option, if you're lucky enough to get options. Yeah. Number 9, Didier Drogba.
Yeah.
Didier Drogba. Jueni kitu moja. Nataja nani? Didier Drogba. Anani nataja Thierry Henry, nataja Gabriel Jesus, nataja Kai Havertz, lakini siwezi taja mtu yote wa Manchester, man useless.
Yeah.
Timu ya kipuzi. Kwanza mimi ni mtu wa Arsenali.
We ni mtu wetu, we ni Arsenali. Okay.
Mimi ni mtu wa Arsenali na oh,
Unajua kuna msee wa Chelsea hapa. So akisikia tukitaja Kai Havertz anashindwa, which one?
nasikia vibaya.
Which one? Yuko Kai Havertz.
Kuna mtu mwingine, huyu mjamaa ni mjamaa wa Manchester huyu.
Yeah. Oh.
Acha niwatukane. Kwanza naonea huruma. Kuna kitu moja musema. Fergie days ziliisha.
Yes. Yes. Those days are gone.
Never lie to yourselves, vitu zitakuwa the same. Hata au msempe mmeleta. Mnadhani mtakuja na hiyo mnadhani ni rahisi ati oh, unajua kuna kitu mafans wa Man U naoneanga huruma. Wanakuanga nayo. First of all, they grew a big head. Unajua ile unaibanga elections for so long.
Yeah.
Mpaka unajua utaiba zaidi. 97 minutes, sijui 5 minutes. Makutakiwa. Unaona tu, unaona, yani una watch game hivi unaona, watu wametakiwa because wanapendwa na FA na because watu wanaogopa Ferguson.
Yeah.
Jamaa alikuwa dethroned. Team iko wired. Kuisha kabla hiyo culture irudi. Hey, ngojeni miaka.
Yeah, itakuwa ni shida.
Alafu unajua wanaongeanga mingi, wanasema tu oh, amnanga champions, amnanga nini. Mi sikatai.
Yeah.
Mi sikatai. Lakini uzuri nime live through my dark days, sasa naona light.
Yeah.
Wewe umeishi through your light days.
Saizi ni darkness.
Sasa unataka kuona moto. Alafu pale naona huruma, they still can't believe it. They still live in their heads. Wanaongea na hiyo kitu wanajionanga superior ati ngojeni. Bro, mpira ili change. Sahi mzee, watu wanakatwa.
Nimekuwa nikicheki jo. Kuna vitu wanadu. Alafu unajua huyu Ten Hag. Wacha.
Alafu ati wanangoja 7 minutes ziongeze. Wapi?
Huo mse, unajua Ten Hag kuna time ushindo. Huyu ndio mse alitandika, unajua alitandika Real at home 4-1.
Ni mzee.
Nashindo, is this the same manager?
Ni mzee, ni culture tu ya club ni ya kifala. We ushaona legend, we ushaona club gani? The legend, msee mwenye ameachieve the most kwa club, anakuja anadharau club. That is yo ni rarely happened. Hata Maradona ye hakuenda kudharau Napoli. You know? Kuna mali umeachieve a lot, lakini ukiona unajua a legendary player, hata sale kuna noma huko nyuma, ataficha. Lakini when you see a legendary player tired,
Yeah.
Unasema Cristiano.
Ukiona Thierry Henry tena tukana Arsenal. Wapi? Ukiona paka the coach who's achieved the most, almost ameachieved the most in most leagues, Jose Mourinho.
Yeah.
Anasema he pale Z.
Pale Z.
Wacha kierere manze, funga mdomo, rebuild, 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 nyamaza.
Yeah.
Wacha Arsenal wa enjoy kukuwa top of the league. Wacha tu enjoy, tuliumia miaka mingi sana. Shut your mouth, enda huko ucheze Championship ama ucheze na Bournemouth huko tafadhali, please.
Yeah.
Hiyo ni mbaya.
Alafu so
Hiyo mafano Man U watajam.
yeah. Lazima wasikie jo.
Wache wasikie. Juzi manze, pali paka it's funny. No, ni huruma because just tulipitia dark days paka. You never saw as much as Manchester ikilose, Arsenal were celebrating. Lakini sijawahi ona. Ushaona Arsenal, we lost to Aston Villa.
Yeah.
Kwanza wachana Aston Villa ya Champions. When we lost to Bayern Munich, I remember I saw a clip online. It was in a bar ama in a club. Mafans wa Manchester wali celebrate ni kama wamewin World Cup.
Yeah.
Yani, how can you celebrate someone's loss like you've won? Na we hata huko Champions League, hata huja qualify hata in next season. You know what I mean? Na ndio nikarealize hawa wase wako pabaya. Tujiangalie, tujiangalie. Tuko pabaya. Manze waliruka juu, niko like wow. Yani msana celebrate ni kama win Champions saa hii. Nikajua hii ni shit. Bro, unajua hasa wajuangi years of rebuilding.
Yeah.
Liverpool will take how long?
Hey, 30 years jo kabla waichukue tena. Hiyo kitu ni tricky 'cause unajua, but unajua kitu pia mimi inanisikia ni unajua Pep angekuwa hayuko tungeshashinda hii kitu.
Ni tricky.
Pep mse anifurahishi jo.
Pep alicho, lakini
Leo try kumagine ile game tumecheza hii season. Unajua there's a probability tutatoka bila. Na ile game tumecheza hii season, yani tumecheza vitu zingine sijaiona.
bro, very high.
Like
Lakini Arteta alitupeana.
eh?
I think mi na blame on Arteta.
Hii siku ya Aston Villa, yes.
Hiyo siku ya Aston Villa.
Yeah.
Yeah, hata imagine squad ilikuwa inaanza tu hivi.
Ali switch squad sana.
Kila mtu wa Arsenal alikuwa tu like umsana try.
Yeah.
You could see it. Ndio the coach knows. Unajua pia the coach knows.
Yes, yes.
But pia mafans manze, tumezoea squad ina win tu. Mbona
Kai Havertz ka number 9 jo. Cheki hata majuzi.
sasa unamweka, alimweka sijui wapi?
Kai Havertz ka number 9. Uchiki yule Chelsea walishangaa. Hakuwa naamini. Is this the same guy? Is this the same? Like hapo alitupeana.
Yeah. Well,
Alafu after hiyo ile kitu tulienda kufanyia Tottenham. Like hiyo Aston Villa, I'm sure pia ina mhaunt.
bas.
Like why did you change the squad?
Bro.
Went back to the old squad.
Yani
We are doing ridiculous things.
bro, when I imagine that tunaweza toka bila, ni painful.
So yeah. Ni painful.
No, Liverpool ilimaliza some point in 97.
Yeah, na ikuchukua.
Na ikuchukua.
Like Pep si nini. Alafu usha notice hizo investigations za Man City haziendagi pahali.
Pep ni mzee, Pep ni mzee.
Like unapata wakina Aston Villa wanatolewa points, Nottingham Forest wanatolewa. Uko like there is Man City.
Ganji, world order, world order.
Yeah,
CEO wa Premier League alisema in a few years wata open nini?
Investigation.
Investigations.
Ah.
In a few years.
Si hapo ndio Man U walikuwa kitambo. Si hapo ndio Man U walikuwa kitambo. Ferguson akifanya kila mtu refa, ulikuwa unaona sahi.
Howard Webb.
Oyo.
Saizi ni kubaya.
Ni kubaya mazee. Sahi ni kubaya. Nilikuwa nacheka juzi nasema hii ndio ile team watu walikuwa na kifua. Kuna time Man U ilikuwa na kifua mpaka ilikuwa yani ile una, mpaka kuna mafano wa Man U kitambo walikuwa wanasema hii tutapewa hii.
Yeah, yeah.
Tunakumbuka hiyo mpaka unamsaidia anasema hii game hii tutapewa.
Yeah, nakumbuka. Na alafu Fergie time.
Fuck it, ngojeni sahi.
Till we score.
Shut up. Please toka.
Yeah.
Yeah, toka, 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 toka. Kwanza first of all, mazee naona huruma.
Iko nini?
Mko nao we?
Cheki kutunyuka
Tuko nao by the time sana chiki tuko nao hiyo weekend sasa. Next weekend.
watakwasha cheki.
Oh, yeah, watu watakuwa yeah.
Nataka kwanza wacheki.
Itakuwa nao coming soon, like this Sunday is Manchester United versus Arsenal. Tuko kwao.
Cheki naomba, cheki, cheki naomba.
Niko sure watachangamka.
Wewe changa unadhani cheki please naomba. Kujeni tu hivyo yote alafu mcelebrate ni kama mmeshinda wa World Cup. Sawa.
Yeah. So
Actually sahi wanajivunia FA.
yeah, FA.
Mi eri nicheze, mi eri nimeshinda shinda FA nimechoka nayo. Eri ni ngangane Champions League lakini hiyo FA acha acheni, wacha wakina Chelsea ndio wanafaa kushinda shinda wajipatie morale ya life.
Yeah, yeah.
Na Spurs. Yeah.
Yeah. So watu wafuta jo, poleni jo.
Umeona?
Poleni, poleni.
Poleni, poleni, especially watu wa Manchester.
Kwanza watu walikuwa na mdomo na kifua ya Manchester. Au ndio na target.
Yeah.
Toka, toa sura, tengeneza mpira. Play maze, na nilikuwa kitambo na kujua bro wangu ni msee wa Man U.
Yeah.
So there was a time Arsenal, when Arsenal was developing, manze naona manze kina Denilson tuna try, tuna try, tuna push hawa sasa wanacheza mpira ingine ya purukushani.
Siku za 8-2 jo.
Tu, tu, tu. Nikamwambia huyu bro, nyinyi vile mdevelop, mgrow hivi, mtakuja kulia. Sasa angalia manze, wanaweza cheza ball na timu kama Wolves, Coventry manze,
Coventry.
Yeah.
unashangaa wanagusiwa ball.
Nicheki article fulani majuzi ati they are open to selling the whole squad.
Alafu sorry. Inabidi.
Wanabakisha Kobbie Mainoo na huyu mwingine nani?
Na sasa
Højlund.
Na huu mwingine wa nini wa Argentina itangwana ni mtoi Garnacho.
ni Garnacho.
Garnacho.
Very good footballer. Alafu wanadhani kurebuild ni, alafu ucheki kenwanibamba palimu wacheka. Unajua ile kichwa imefura mpaka kichwa wangu imefura mpaka unasikia ati sisi tunataka Carlo Ancelotti pekee ama Zidane. Sisi ama coach vivi ama dogo dogo. Na unaona hiyo mentality, yani you don't believe in the essence of growing, of patience.
Yeah.
Au kufunzwa patience, Faki alikufunza Kenya na unataka na kupea. Utalilia kwa choo. Kwanza hii rebuilding ati wanataka kutoa the whole squad.
Yeah.
Manze nilikuwa naona huruma. Manze naona Kobbie Mainoo anaguza ball. Sisemi si deadly. Huyu mtu ni world class number hey, midfielder, mtu ni mzee.
Yeah. Yeah.
Lakini manze nilikuwa naona mtu anaguza touch hivi, wanapiga nduru, si tumezoea.
Ulicheki
Nashangaa Odegaard anashikanga. Hiyo ndizo ni vitu Odegaard anafanya kila siku.
shida ilikuwa vile aliscore against ilikuwa ni Liverpool.
Liverpool.
Walisema he's better than Saka. Like immediately mtu yeye amescore bao moja, all of a sudden vile Saka amekuwa consistent. He's better. They're like, okay, sawa jo, kama amesema he's better, what are we going to say?
Hiyo ndo saa, hiyo ndo unaonanga mafans wa Man U huruma. Hiyo ni kukuwa mtu unreasonable. You're not a sports fan, you're not a soccer fan, you're a hooligan.
Yeah. Oh, yeah.
Anyway.
Wacha to go back to music, eh? So
Lakini unanikamua leo.
yeah?
Umenipata poa. Umenipata vizuri.
Ni yako.
Lazima. So of course one of the most memorable.
Si yake?
Yeah.
Si yako hii?
Yeah, z. Mi hata nilikuwa nataka kuipitisha kwako.
Wazi man.
Wacha tuzi exchange, eh. So wacha to go back to music, eh? One of the most memorable Sauti Sol moments of course ilikuwa State House na Obama. So hiyo ili happening aje? Hiyo Obama invite ilitoka kwa?
Bruce Odhiambo.
Oh, okay.
Ni Orezo ni His Excellency wa Uhuru.
Uhuru Kenyatta.
Yeah. Ni boys wetu sana manze.
Yeah.
Thankfully alikuwa na you to like to, alikuwa anapenda vibes zetu sana because most of the time kenye ili happen tulikuwa tuna meet naye abroad sana.
Yeah.
Unaweza tupata tuko New York, sisi tuko shughuli zetu, alafu tunasikia Orezo ako area, alafu anasema, let me meet those boys. So tulimeet naye several times abroad.
Oh, okay.
Ndo akatuambianga, you guys are lifting, flying the Kenyan flag very far, so you're my boys. So alikuwa anatu invite sana. I'm thankful.
So mlikuwa na meet wapi? US?
Tulimeet New York, tukameet mahali, kuna time tulikuwa Milan.
Yeah. So mna hang out wapi hiyo time? Mki hang out na yeye outside Kenya mna hang out wapi? Ama kwa embassy?
Yeah, kwa embassy ama kwa suit yake huko tuna chill tu.
Oh, okay. Yeah.
Msee mfiti sana.
Okay.
Ani ni msee tu outgoing.
Yeah.
So alitaka Sauti Sol wakuje waone Obama, akaongelesha the late Bruce Odhiambo.
Okay.
Shout out to Bruce Odhiambo manze, ali change the game. So Bruce manze, Bruce alinisaidia sana. Bruce kwanza kwa yote alituambia, this is your chance.
Yeah.
Everybody's going to be there. Do your best.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So unaonanga you have one shot. You take it, man.
Na kitu kama hiyo vile huyu msee waga protected, mkiingia hakuna like a special check, like utaenda karibu na Obama?
Special check ilikuwa so special check ilikuwa, lakini saa everything ilikuwa umeingia hapo State House, lazima uchekiwe, hata by the time hata unaitwa huko good contact yako ishaangaliwa.
Yeah.
Tulipigwa tero, ndio tero tukapigwa kila kitu, but hiyo saa ya show nye wako huko mbele, so band unajua sasa si band kaeni huko nyuma.
Yeah.
So wako kule mbele wamekaa kwa meza, so band iko nyuma kabisa, so ina play. So tukapatiwa mic. Tukaambiwa band, sa the live band itself ilikuwa huko nyuma. So tuko huko nyuma. Ah, mi niko na sasa hapa tulikuwa tushaambia na BNW, hii ni chance yetu manze, tena tukaona huyo jamaa itakuwa kitu fiti. Kushika mic hivi tu tunaimba tu. Tukaangaliana, tukaanza tu kutembea pole pole. So unajua kwa hizo path wasa wamekaa, delegates wote wamekaa. Alafu Obama amekaa kule mbele.
Mics ni cordless.
Eh, mics ni cordless. Tukashika hivi sasa, tukaanza kutembea. Polycarp anacheza gitaa, tunasukuma. Tukaanza tu kutembea la, tunaimba tu, si tunatembea. By the time tulikuwa tuna si tulikuwa tuna notice tuko almost mbele. So tumepita ama delegates wengine wote, tuko almost mbele. So unajua music is a vibe. Watu wana flow tu. Wana flow tu. So nikaangalia Bien, so tuka nini hivi. So muziki ina flow tu. Mi sa kenye ilifanya mi nili raise mkono yangu to the first lady.
Yeah, oh.
Eh, nili raise mkono yangu to the first lady. First lady anapenda mziki, akaamka. Vile aliamka, saa mi nikaanza kutembea towards her. Mcheki, so mi na dance naimba. Nikafanya hivi. Ndio naimba, nikafanya hivi. Akaamka. Akaamka. Akaanza kusonga. Sasa vile akaanza kusonga, mimi niangalia Bien, Bien tukaambia na sisi tuende. Sisi tuna but mi nakumbuka ile time naanza kusonga hivi, kulikuwa na sijui ni wanaitwaje, ma secret service hapa.
Secret Service.
Kuna mmoja alifanya hivi. Kuna mmoja alifanya hivi, akataka kumove. But I think the moment was so bliss that ilikuwa irresistible. Mi sana naendea first lady hivi akakaa. So mi nikamshika hivi mkono. Bien alikuwa ashafikia hii side nyingine, ashafikia nini, Obama.
Obama.
So Obama akawa ameamka ta. Bien sasa anakaa hivi, mimi nakaa hivi. Nikaraise mkono, huyu mother kukaa. Hazi yake nani?
Iko nene.
Nayo. So ilikuwa moment ya kudance, mother ameamka, first lady, Her Excellency ameamka na dance. Hazi yake akaamka pia, akaamka kumfollow. Na hiyo ndo time sasa vile hazi yake aliamka hivi, Obama pia akaamka.
Oh.
Sasa vile hiyo ndio ilikuwa moment. Obama vile aliamka hivi, Bien ndo ashamfikia hiyo side, mimi nishafikia first lady hii side nyingine. So unajua mimi sasa nikuexplain hiyo moment ilikuwa kali, mimi sikuwa na notice.
By first lady this time unamaanisha?
So unajua si mimi ni mwa face. Tuma face the excellencies. By the time so nimeshika hivi, nimeshika mkono ya first lady, tuna dance.
By first lady unamaanisha Michelle ama Margaret?
Uhuru amekam. First lady inamaanisha Margaret.
Oh, okay.
First lady of Kenya.
Yes. Yeah.
Ndo hazi yake sasa Uhuru akaamka.
Ah, yeah. Of Obama pia akasema iko nene.
Iko nini akaamka.
Michelle, twende.
Michelle alikam kweli?
Ah, Michelle akam.
Ah, Michelle akuwa.
Oh, okay.
Michelle akam.
Michelle akam. Okay.
Michelle akukua, eh. So unajua at times you're in a zone you don't know. Mi sana nilikuwa tu kwa vibe, muziki imenibamba manze, niko tu like, shaona, manze huyu ni first lady, huyu ni Orezo manze, hii ni moment poa sana. I used to dream about this. So mi niko in a frenzy, niko kwa vibration fulani.
Yeah. Yeah.
So na dance, na dance, dance, na dance. Nikasa when I turned, so tulikuwa na ile tuna dance to take pictures. When I turned, nilianga, so uja saa mi na face akina Obama.
Na Obama. Yeah, okay.
So ndo tuna dance. So mi vile niliturn kuangalia watu, ndo nilirealize the magnitude of the situation. Niliturn tu hivi, wale wase wote walikuwa wamekaa, kila mtu ameamka, ma delegates wote wameamka manze, wamekuja na masimu.
Wameamka. Walami wako off beat mbaya.
So it was a moment ndo mi na realize, wait, sa watu wamekuja hivi wote masimu, nacheki maambassador, msee ameshika simu hivi anakurecord.
Oh.
Ndo mi na realize, we, hii kitu ni phenomenon manze, tuna dance na Obama. Kila mtu amefurahi manze, Obama ana dance kitu cultural hapo, tuna dance sura yako. Ai, ilikuwa moment bliss. Ndo sasa nikakuwa aware, niko like damn, niko wapi? Ndo nikachangamka manze, nikajipush tu, ndo na realize what this is amazing. Juu manze mi sijaona ambassador amekuja mbio hivi ananipiga, yani amefurahi.
Yeah. Ka selfie.
Amekuwa fan.
Ambassador wa States to Kenya manze ameruka manze, anapiga. Hapo ndo na realize this is a bliss moment.
Yeah.
Ndo nikaanza kuisoak in.
Hiyo kitu ilikuwa tu kaka 5 minutes, lakini it seemed like an entire lifetime.
Yeah.
Ilikuwa so beautiful.
Alafu ilikuwa powerful 'cause unajua saa si tuliona from the outside kwa like, damn, Obama yuko pale iko.
Ilikuwa hiyo kitu ile tu hiyo mu thank our audience, our supporters na wale wasi wametuombea all through these years, because mziki imefanya manze nimemeet kings and queens. Walai, nimepita hata Prince nini, Prince Charles.
King Charles.
Ni King Charles sasa. Nimemeet manze, yani ni crazy. It's just like hiyo ndo time unaenda home una realize, wait, wow. Yani ile rehearsal tu nimefanya fanya fanya tu hapa, yani ile time tu nikijiamini pale kwa bedroom pale Marish, nikijiambia tu manze lazima nitakuwa msanii, ona pale imenileta. Ina eish. So such moments zime put rubber stamp na zimeonyesha to the youth out there, you can do it. Yeah, so kama uko hapo nje, mtu asikuweke down.
Believe in yourself.
Unaweza nini.
Iko nene.
Iko nene. Iko nene.
Alafu, Funny enough ni believe in yourself, because I think for every artist there's going to be someone who thinks you're garbage, najua. And I feel like hiyo ndio kitu watu warealizigi, like akuwezi kosa fala fulani ule anakwambia we kwenda, but as long as we mwenyewe unajiamini, kusikiwapo Marish, especially singing, unajua singing time yenyu haikuwa na unaelewa, like vocalists.
Hai. Vocalist, wewe ndio imbe kanisa pale.
Haikuwa yeah. So for nyinyi kuweza kuifikisha like that level is just ridiculous, man. Alafu nini, kuna hii project moja mko mfanye na Alanamu na nika ilienda ikanyamaza, bado mna plan kuidu, ilikuwa Shahara. What happened?
Shahara. Inaendelea. I haven't, to be real, bado wana find my reports za kufanya because ilikuwa inaanza. So we're supposed to have a board meeting next month about it.
Oh, okay.
Yeah.
Also bado inaenda ku happen.
Tupate ma report. Iko inaendelea, yeah, iko.
Yeah. So ilikuwa inafaa kwa platform ya nini?
Ya content.
Yeah, ya content. Oh, okay.
Storytelling tu. Ni kutap into storytelling. Yeah, tapping into storytelling.
Oh, tapping into storytelling. Oh, okay. Yeah, alafu nini, EP saizi, No Overthinking?
No Overthinking is my EP.
Inamka date dropping?
Nilikuwa nafaa kudrop kitu third.
3rd of May.
Yeah.
Okay.
Lakini nimeipush na 1 week.
So 10th.
10th.
Okay.
Nasukuma 10th. Ina drop on 10th manze. Hii podcast ilikuwa imetoka?
Yeah, itakuwa imetoka, yeah.
Aya, sawa, on 10th manze na drop EP na najua nimewaweka, nilikuwa nafaa kuidrop on the 3rd, lakini ukweli ni manze kuna masamples mingi nilikuwa nimetumia, alafu ni masamples za big musicians from the States.
Yeah. Oh, okay.
Alafu when I wanted the samples to be cleared, they wanted 100% of the songs.
Oh, yeah, najuanga na kuaga na hizo.
Na the label ilikataa. Label iliona I make sense.
Yeah, it makes sense, yes.
At least juu walikuwa wana yote 100%. Yani wewe hii song utafanya tu mashow. Lakini any do ina rekin nitakula yote.
Kabidi kuzitoa.
So
Ukaduaje?
tumedeliberate, nikaamua label ilitoa. Ikasema sasa hizo ngoma za kwa album, wacha waendelee kunegotiate. Ndio maana hii ni EP. So that's the reason why nilipush to 10th, because sa ilibidi ni forward ngoma zangu a little bit late. But inatoka. No Overthinking ni hiyo story tu ya I hope in your life manze hauko kwa bandwagon ya kuoverthink.
Oh, okay. Yeah.
Mimi kama artist saa ingine najipatanga mu overthink about ideas, alafu napata na shelf the best of my ideas, alafu na move on very quickly. Alafu for a long time people wametaka sana nifanye a lot of songs.
Yeah.
Nilifanya my first album Savage Level in 2022. Alafu I had to concentrate on Sauti Sol for the last 2 years. So sai this is my first year as a solo act officially.
Yeah.
No, so this is my fourth month actually. This is my fifth. Tuko May, si ndio? Yeah.
Yeah.
Tuko May already. This is my fifth month. So imekuwa journey tamu sana kujitambua hizi 5 months na already nishafanyia project.
Yeah.
No overthinking ni ile najitoka hiyo bandwagon ya kuoverthink projects. Nataka kuwapatianga mziki.
Yeah.
Different kind of genres, different kind of music, different kind of vibes, hata content tu kujibamba. So katika hiyo hali ya kujitoa kwa hiyo bandwagon ya no overthinking, ilibidi nifanye hii project ndio inanikumbusha. Hii kitu imenisaidia mpaka manze sahii in my daily life.
Yeah.
Najipata tu na think about ama nataka kumove.
Ama nataka kumake decision about a business venture, najipata na move faster.
Yeah.
Najipata na move faster, najipata nafanya enough research, not excessive research ya upuzi, alafu najipata one year down the line bado nafanya research. Nimejipata 2-3 months naweza research on something, I have the right information, I move. So for my audience, expect more music, expect different kind of art. Usiniweke kwa box wewe.
Yeah.
Usiniweke kwa box wewe. Wewe unijui wewe. Haujui abilities zangu. So wewe usi expect Savara anafaa kuniimbia this kind of songs only. Nimetoa ngoma Parapanda hapo hivyo wase wanaipenda. Kuna audience nyingine wale wananijua tu juu ya love songs.
Yeah.
Msanii anasema, "Oh, Savara manze, you're stooping sijui too low." Nini nashanga sasa unasema stooping too low. Kwani Wakadinali ni low? Yaani jiangalie vile wewe ni hater wa yourself.
Yeah, we ni hater, we ni hater.
Wewe ni hater wa yourself. Yaani unanipush nifanye ngoma na msanii mkuu, msanii international, alafu nikifanya msanii wetu hapa unaanza kuongea mbaya. No overthinking is about that. More content, less thinking.
Just good music.
Good vibes.
Vibes.
Yeah.
Kwanza hii mwaka na push more of groovy positive vibes. Yeah, Savara to the World. That will be the name of my album. So nimetoa hii alafu I'm working on my album which will be out end of this year. Inaitwa Savara to the World.
Alafu kwanza hii time itakuwa States, I think maybe tutapatana huko na plan kukuja kidogo nichekicheki, at least lazima ni attend like one Madaraka Festival yani.
Ah, nice. Ah, utakuwa hiyo time state, oh, nice.
So kwanza Madaraka Festival ikoaje? Uko amped? Because this is like your second time now, but this time unaenda solo. So this time it's the Savage uko solo. So watu expect nini?
Manze si mchezo.
Msali kuja last year ana expect nini kutoka?
Msa alikuja last year, expect bigger, better vibes. Sasa unanipata exclusively solo. Last year ulikuwa unanishare.
Yeah.
Unajua ulikuwa unanishare na Mbugi. Sasa unanipata exclusive solo. Mtapata pia BN solo. Watu wa Europe walipata BN solo, pia mtanipata solo soon.
Yeah.
So it's a different time of my life. It's very exciting. It's very challenging, but also like sweet because you know not so many artists get a chance to reinvent themselves.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa unacheka tu pale nje, oh, unajua mimi nimepata chance ya kujireinvent. Bro, artists live one life. Unawekwa kwa box.
Yeah.
Una live one life of a group. Mimi niko na chance ya kulive two lives, Sauti Sol and myself.
Yeah.
So sahii process ya kujipush kama solo act, it's very humbling also. Inanikumbusha kuna vitu nilikuwa nimesahau na nilikuwa na take for granted. Inanifanya manze na grow art yangu in a different form. Manze sahii naweza experiment.
Yeah.
Unajua, na hiyo ni watu wajuangi hiyo ni raha ya msanii. Raha ya msanii ni ile yenye unaweza kuwa na freedom ya kujiexpress. So sahii niko na freedom ya kujiexpress different na ku reach for the skies and for the stars kwa hii dunia.
Yeah.
So ukiona content yangu mahali, ukiona mziki wangu mahali, gonga like, sukuma share, sukuma mambo ya msanii, kwa sababu we must go grombo.
Yeah.
Lazima twende grombo. Yeah.
Yeah. 'Cause hiyo kitu vile umesema, I think Bien alisema in different words, but pia alijoke at saizi ana feel like an upcoming artist.
It's very true.
Yeah, 'cause unajua like you're starting again.
Yeah, all over.
Like people know Sauti Sol, but now this is me. This is me, the solo artist.
Bro, watu wakujui, na hata watu wanakujua ndio, lakini wanajua Sauti Sol. So hata wakikujua wanakuangalia ile, okay, what do you have to offer? So I must shake hands again.
Yeah.
Zile vitu nilikuwa naingia tu kwa room, huu ni Sauti Sol. Sasa hii lazima ni kuangalia kwa macho, nijiintroduce, hi, how are you? Naanza fresh. Which is mi na feel too with the band na with everything, unafika mahali unaishi in a cloud because everything is done for you.
Yeah.
Sasa niko na timu yangu manze, niko na timu yangu mimi, Yvonne, Hila, unajua wase tu kadhaa na tunasonga.
Yeah. Yeah.
So unakuja kurealize, eish, kitambo manze nilikuwa naweza fanyiwa tu saa hii, ni interesting.
Okay. Alafu hiyo nini, hiyo kuwork na family unaichukuaje? Na mi naisema kama mse work na family, like the editor wa hii show ni nephew wangu, unajua.
Okay.
So but una feel aje juu hiyo kitu? 'Cause na feel ni kama ausemaga the Jewish community, the most successful, eh? Wana believing in a history ya kuwork na family sana. Wo miko umeifindaje?
Ni poa sana. Ni poa sana cause wacha ganji ikue within. That's first. Alafu pia the best thing about it pia unapata ujua pia hao ni niggas wako. Hao ni watu they only want you to win. So pia unaangalia hiyo kitu, ukiangalia kwa factor ya art lazima ukuwe na believers. Na unapata damu yako ama watu mko related, unapata wanakuelewa more. The only challenge I always have with that ni most people in the African setting are not used to that. On how we grow, how we've been raised, and ukiangalia customary laws zetu za kitambo na vile vitu zimechange tu. We're not born into that tradition. WhatsApp wangu wako nayo kiasi fulani. Ya ile unaseti mtu yako mapema unamuingiza kwa biz. Wangu amecheza.
Now they're the most economically empowered hapa Kenya.
Hao ndo the most entrepreneurial in that kind of form.
Tukiangalia Wasomali, Wahindi, Wasapi.
Yeah. Normally wa Afrika hatuna hiyo system. Na most of the time sasa shida inakuanga hapo. The fact that you are not born in that kind of system, shida inatokea baadaye. Unapata una employ family members, hao ndo wanakufuck up the most.
Yes.
Angalia kina Emmanuel Adebayor. Angalia hata, look at African footballers.
Yeah.
Look at African footballers stories.
Adebayo alikuwa madhake jo, unashindwa ni gani hizi?
So it is the truth. So unapata in the African setting unapata something sort of that when someone may be successful or something, unapata the attitude of the family towards that success, unapata is not growing the business. Is this is ours, we need to enjoy. Unapata?
Yeah.
Hii ni pesa ya kijana wetu ama hii ni pesa ya msichana wetu, wacha tukule. Unalia, yeah, so most inakuanga, well, to enjoy mali ya, ama hii ni mali ya babangu, wacha ni enjoy. Not the notion of wait, this shit is temporary.
Yeah.
This thing might end up being very temporary.
Yeah.
Damn. Let's make this money and multiply it. Because usanii huisha.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
So hiyo ndo pressure tu inakuanga. So you must be very careful when you're working with your family, especially coming from a very African context.
Yeah.
Yeah. Kuna realities lazima tukuwe nazo. Mi si msomo. Wasomo, hey. Wasomo manze, uko 10 years old, umeingizwa kwa biz.
Yeah, najua.
So unajua system. Lakini sasa hii yetu unapata noma inaanga ukianza kwa na familia yako sasa usha make it. Mimi nimework na bro wangu since niko mtoi.
Yeah.
Tumekuwa tu tuna work on projects, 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 projects. Mpaka sasa tumefika ile age tunaheshimiana. So unajua, so mimi nimework na yeye over time. Si ati imefika mahali, imefika level fulani of success, alafu unaingiza msee kwa biz.
Yeah.
So if you are doing that, know your boundaries.
Okay. Alafu najua nilisahau jo, unajua nikianzaga mostly mupendaga kuweka ile list ya vitu msee amefanya. So leo I think I don't know what we did, so tukaingia tu straight kwa stories.
Ni vibes.
Yeah, nikasahau kuambia wasee ni singer, songwriter, producer, instrumentalist, saizi ni label owner. Nini tena jo nimesahau jo?
Hata chorea tu, siku hizi musema tu mimi ni artist.
'Cause publisher. Yeah.
Musema tu mimi ni artist and a global citizen. Yeah, niko na mabusiness zangu na run pale pale, niki run art yangu na nikichange dunia one step at a time.
Yeah.
Hizo ma accolades mingi saa ingine pia na
Yeah. But zizi unajua lazima tushukuru.
anasema basi ndo by the kama unakuanga hapo nje hivi na unaniangalia hivi unasemanga tu wewe ebu waambie watii.
Yeah. Alafu ni future Shamakhokho MCA. Yeah, Shamakhokho iko wapi jo?
Yes. Abandu ba Shamakhokho. Shamakhokho iko Kaimosi.
Oh, Kaimosi Kakamega.
Iko what county? Iko Vihiga County.
Vihiga. Oh.
Yeah. Kube Vihiga County. Tuko Kaimosi, Kaimosi ni constituency. Alafu sasa na huyu ndo MCA, atakuwa MCA wenu, imagine.
I think nani alikuwa Vihiga? Ni msa Vihiga hivi ama mimi nakumbuka vitu zangu. Viquest.
Because ni msee wa Vihiga. Alikuwa hapa kwa hii podcast.
Vihiga, si ndio? Yeah, alikuwa.
Yeah.
Shout out to Viquest manze. Viquest ameshikilia industry ya Kenya manze. Shout out to Viquest for producing Dope songs manze, ni
Wewe ni wa kukam.
Yeah.
artist mzii sana.
Pia represent.
Na pia big up kwa the whole Black Market Records, eh?
Black Market Records manze, wakina Father Mo wanafanya kazi poa.
Yeah.
And big up to all Luhya boys. Luhya boys must win. Manze, Luhya boys jikakamueni. We must win every day, everywhere.
Afu najua na understand kwa nini anasema hivyo. 'Cause ikikuja tu Sauti Sol kuna Luo boy wa Gor Mahia. Na vile si utaandika AFC, so naelewa.
Polycarp lakini si wanga tumemfunika kiasi. Lakini unajua wanaonga wawili pia. Chimano pia ni Mjaka. Unajua Chimano ni half Mjaka.
Yeah. Oh, but half Mjaka, half Mluya.
Half Mjaka, half Mluya.
Oh, okay. Nani Mluya?
Bien, mother.
Kwake? Buddha. Mother ndio Mluya?
Kwa ni Mjaksus.
Oh, Buddha ndio Mjaka. Okay, that's interesting.
Pia ni Mjaksus wewe.
Sikuwa najua. Yeah. So si ni watu wa
Wajaka pia mazee, to grow mazee, Wajaka nawapenda sana mazee. But by the way, mazee mimi napenda Wajaka. Mazee hata si ukabila, ni difference tu in vibes.
Yeah, ni difference, ni difference.
Usiget hapo mazee keyboard warrior, toa mikono kwa hiyo keyboard wewe.
Yeah. Unaweza sikia msee yuko,
Yeah, the moment. So the thing is that napenda Wajaksus mazee. Mazee yani mimi nasema self love.
Yeah.
No, hiyo ndio kitu muona, hiyo ndio kitu muona na Wanaija. Wajaka pekee ndo wako close to have it. Manze tukwe tunajibig up vile Wajaka ujibig up.
Yeah.
Ni kitu fiti. Alafu tumake do vile Wasapere wana make do.
Yeah. Na pia tupende vile mademu wa Sapere wanapenda. Unajua, mademu akina Ian waga wamedharauliwa hii Nairobi, wakashinda, unajua kweli. Like hao ndio anakipigi Nairobi moving jo. Si ndio?
Hao ndio
Like
Unajua mimi
wako na vibes.
before settle, ukiangalia nini yako, si ni madem tu wa sap.
mimi hata mi kusema tu manze,
Ni lineage.
Lineage walikuwa na kwanza walikuwa wanakuja kwa maisha yangu, cheki.
Ian iza jo. From the lake to the mountain.
Wale niseme hizo jo.
Walikuwa wanakuja kwa maisha yangu.
There will come a time.
Walikuwa wanakuja, walikuwa wanakam kwa maisha yangu.
Eh.
Anaona huku kijana huyu vile namwangalia huyu kijana. Kijana wanaendanga kama kawedo na mekido. Na mekido anakuja kwa life yangu haraka haraka, anani organize haraka haraka, ananiambia wewe ni aje.
Yeah.
Hii do vile una make make hivi, fanya hivi. Ungeweka hii do mahali fulani ufanye fanye hivi ta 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 kidogo kidogo ta ta ta, unasikia we punch imeingia. Hii ndio imeaniwa hii month. Uko like
Yeah. Yeah.
No, yeah, like I wanajua, but shout
Nitawaambia.
That's it.
out to everybody.
We will
In a open letter.
Shout out, me, Kenya napenda tu ni vile what I really like is the fact that when I was really young there was a lot of tribalism.
Yeah. Yeah.
Like there was no the intermarriage ilikuwa a phenomenon. Like yeah, I'm so happy about hii generation ya sahi.
Yes, easy.
Siku hizi hata the difference in tribe ni banter.
Yeah.
Ni banter, si personal.
Yeah, si personal.
Si personal, ni banter man. It's so beautiful. Watu wanabaki na hizo upuzi ni politicians.
Lakini kuna kuwaga na zile personal zilionibamba sana, kama juzi nani alishare, anaitwa nani? Uboy anaitwa nani? Madoo. Madoo alishare. Ulicheki ile Madoo?
Aliongea juu ya?
'Cause kile ili happen vile amekuwa akicriticize gava, kuna mse aliamua kuitake it personal, so Madoo akapiga screenshot akaishare. So ilikuwa like, you little boy with your foreskin, there's nothing you can write about Kenya. So jo uko like, umse buda jo ni 2024. Unajua kuna vitu zile na understandigi ukizifanya, like Madoo, kile Madoo ameachieve for most African men, ukiwaambia buda regrow your foreskin today and be like Madoo, unajua kuna sasa chukua hiyo offer watu wengi sana, because huyo boy ameachieve vitu ridiculous. Najua like zile levels Madoo amepeleka, alafu plus pia for the industry he was really good, najua for the culture and so ni boy amefika level ridiculous sana.
Unajua watu wengine anashanganga hapa sana. Vile kwanza tunaongea na kasumba, vile mnapenda kutaka kuwa kama Walami. Mbona basi amkui na foreskin kama Walami? Walami, unajua Walami wengi hawatai. Walami hawatai.
Yeah.
Na unajua watu wengi wajuangi hivyo. Walami hawatai na hao ndo watu mna look up to. Alafu sale Mwafrika mwenzako hajatai.
Inaku hurt feelings jo, inaku hurt feelings sana.
Panta mbua. Hiyo ndo, na hiyo ndo kitu iko. Manze
I think knowledge.
kuputiana down. Me culturally kuputiana down is so huge in this country that ina naonia lakini majenzi hawana hiyo, lakini majenzi hawana kuputiana down.
Yeah.
Lakini kuputiana down it's so huge here that hey, Nigeria waputiani down. Unaona ati ndio wako na issues zao, lakini bro, mimi nimepatana na kuna Wakenya majuu na inanitake 10 minutes 15 minutes kueleza mse ni Mkenya.
Yeah.
Na unapatana na Mnaija manze, the first thing unajua mzee ni love tu.
Yeah.
So si ati hey, hawa watu si hao ndo watu wanakuja.
Ile pride ile.
Si hao ndo watu wamekuja wamekimbizia watu mambusa hapa hivi mademu.
Yeah.
Hao watu wamekuja wamechukua mademu wenyu wote.
Imekuwa national crisis.
Yeah.
Una mpaka ni national crisis, eh. Wewe uko hapo unazusha kwa nini kwa Instagram.
Yeah.
Lakini huwezi fungulia dem mlango.
Yeah.
Hauna chivalry.
Yeah.
Hauna hujazaliwa in a way that unapeleka dem out unamfungulia, yani kufungulia tu dem mlango. Unaona? Na bro, sisemi mimi niko nayo. Nikwambia tu ukweli, mimi ni kama wewe.
Yeah.
Unapata hata hiyo chivalry sina, hatujareiziwa hivyo. Alafu mjamaa anatoka huko, anakuja, anafungulia dem yako mlango, anamuongelesha vizuri. Dem anakutoka, wewe unazusha.
Yeah.
Changamka nigga, toka hapa.
Yeah, changamka, changamka.
Kuwa outgoing manze. Usiput watu down, furahisha watu, usingoja tu mtu kwa Insta ndo umweke chini. Big up mtu, ambia Mwafrika ni aje, show yako ni kali bro, unatupatia a lot of information. Inamfanya paka anajipusha, anajua nye.
Yeah.
Lakini usingoja tu ati unangoja tu makosa moja Mwafrika.
Yeah, umeshainayo.
Ta! Toka hapa KOT, pantambua.
Ah, yeah, inakuanga siku hizi ni Cox ndio KOX.
Wakwende.
Inaitwa Cox.
Siku hizi jo ni tudeki twingi sana.
Ati mnaitanga watu deki?
Yeah, si Cox.
Kenyans on X.
Yeah, Kenyans on X.
Kenya wanakuanga
Yeah, wanakuwaga na za ovyo.
wajuaji, opinion leaders, wakwende. Na alafu ukiangalia manze, kuna new age of people manze, wana think positive.
Yeah.
Hata ukiwaambia problems, wana think solutions. Lakini sitawawacha. Hawa watu wanangoja downfall ya, angalia manze, wanangoja tu downfall ya mtu, nani ana trend leo? Endo mtukane, toka hapa saidi.
Yeah, no. Yeah, like ukiwa negative hivyo.
Na alafu unapatanga mostly unapatanga hao anda hata wabai mziki.
Yeah. Yeah, najua gao.
Na hata wabai mziki, na hata kubonyeza like hawezi.
Yeah, hawezi. Yeah. Mi najua gao, like kuna kuwaga na watu wa vitisho. Jukaa sisi sasa vile tunafanya podcast, unapata mse wa vitisho. Unaangalia unacheki si member, alafu unaangalia kushuka yetu inakuwaga like fun sponsored. Naangalia na chiki msajai turushi hata one bob, alafu anaongea mbaya, yuko like buda mimi nita unsubscribe kwa buda jo ichukue seti kwa raso ukiishia.
Ukiishia.
Like hakuna kitu.
Support hii kitu, support hii channel na kugonga like.
Yeah, support.
Huyu ni mtu anakupatia a lot of information. Hii ni kitu hata haungesoma kwa kitabu. Unacheki vile nimejiexpress hapa? Unajua hata hakuna interview ya majuu anaweza fanya nijiexpress hivi. Ni kwa sababu msa amenifanya nikakuwa comfortable.
Yeah.
Support channel.
Alafu buda jo, shukran.
Shukran.
Unajua after nini nitakuwa honest na wasee. After mic check nikulisikizaga mic check, alafu nilikuwa nauliza hii, niko like hii conversation tutaipeleka wapi? Because tulikuwa tumeorganize hii na like na mimi nitamuita wife wako, tulikuwa tumeorganize mapema.
Okay.
So mi questions zote nilikuwa nazo zilikuwa music driven.
Okay.
So vile nilicheki cause mic check au postigi, nikacheki jo SAVARA na kuja the next day, niko like fuck, sina maswali.
Ameshasema everything.
So nikadungia yeye nikamwambia yeye niaje, every question ile nini wameuliza we are avoiding, we need to make it isikae ni kama tunauliza the same, wacha tuone place conversation itaenda.
This guy.
So ukanini alafu ukarepresent kabisa. Buda tumeshukuru sana.
Thank you.
Imekuwa ni 308.
308.
308.
Safe trip to the US.
Asante man.
Good luck na album. So album by the time unacheki inaanza kustream this Friday.
Na May 12 pia. Good luck.
Yes.
Inaitwa No Overthinking, si ndio? Inaanza kustream this Friday.
Yes, no overthinking.
Ni singles ngapi zimetokea? Kwa sababu sioni kama yeah, si ndio?
Sijatoa single yote hapo.
Yeah, sijaona.
It's a new body of work. Yes.
So itakuwa tu hivyo without releasing a single. It's just like
Like, nitaitoa tu hivyo alafu I'll decide, nitaona either I'll shoot a video. I'm very busy, maybe then nitashoot nikiwa States. But wacha nisi preempt.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Enjoy tu hizo mziki kwanza alafu ndashoot hizo videos baadaye. Sina pressure, sina pressure. But there's more videos, different songs that I've done collabs that are coming out.
Okay. Kwanza hii ngoma ya Kali wewe na Nyashinski ni ngoma ya nani?
Shinski, ni ngoma Nyash, ni ya Nyash.
Ni ngoma ya Nyash, eh? Inatoka from album yake ama ni
Yeah. Hata sijui alikuwa na Nyash na vile ulikuwa na moto, ulikuwa unasema unatoa ngoma the following week. Ndio hiyo kitu ina happen, anaanza ku overthink hiyo ngoma. But shout out to you guys, shout out to
But it
Yeah, thank
all the fans of this podcast, keeping it alive. Shout out to the fans of SAVARA, of Sauti Sol,
Yeah.
you.
for a whole generation. Keep the fire burning.
Yeah.
Love, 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 love.
So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 308 tukisema Iko Nini.
Eko nene.
Nene, iko nene wewe.